Na huyu sio kama kafanya makubwa, tusidanganyane bwana. Huyu alikuwa anasifika Aziz Ki kwa kutufunga funga sisi tu, akiweka free kick imo. Ndio makubwa ambayo amewafanyia Yanga. Mengine yapi? Kwa sababu unajua mchezaji mkubwa anatakiwa kwamba akiondoka tumkumbuke kafanya makubwa, kabeba makombe ambayo anatusumbua. Sasa leo uje ligi kabla hajaje watu wanabeba. Ila kuna makombe yanatusumbua. Tunataka tupate wachezaji ambao watakuja kuvunja mwiko, watuletee makombe yale, shirikisho, klabu bingwa. Akiondoka ndo tunasema mchezaji mkubwa tumdai. Makocha wote ambao wanakuja hapa Tanzania hakuna hata kocha mmoja aliyotufikisha katika nchi ya ahadi, hayupo. Sasa huwa nashangaga wanaposema Simba, Yanga, tukiwa fundisha makocha wakubwa kutoka. Hebu angalia wakina Nabi, si wanazunguka humu tu. Kaenda pale, karudi hapa. Nasikia sasa hivi si ndio atakakuja Simba. Mimi naomba muda wote sio zakatangazwa. Haya, yule Gamondi kazunguka we huko we, mambo magumu, karudi zake wapi? Yuko Singida. Yule mwingine si kazunguka we, karudi zake wapi? Yuko zake Azam. Akitoka Azam yule utakuja kusikia mara yuko Mtibwa. Kwa nini? Kwa sababu wale wenzetu wako serious. Yaani hawa makocha ambao nyinyi mnataka kuwapa sifa, kaenda, sikaenda pale, wanasema kahujumiwa. Kuhujumiwa wapi? Taaluma yake, taaluma na pale alipokwenda mambo magumu. Hana project ya kudumu. Tunafanyaje? Lakini kocha huyu huyu atakuja zake hapa kwa sababu katoka pale Kaizer Chiefs. Yule Kaizer Chiefs unaiona wakati msimu unataka kuanza tu, kuna shabiki mmoja alizungumza hata akija Yesu hawezi kuisaidia hii. Why Nabi akaisaidie? Kafika zake pale mambo hayaeleweki. Blaza, project bora inaleta matokeo katika watu hawa, wachezaji bora, kocha bora. Kocha anaweza akawa sio bora lakini wachezaji wakawa bora na bado akambeba. Nabi aliwahi kubebwa na wachezaji wa Yanga. Mabegi yake alishafungwa akawa ameenda kuwekwa pale karibu na airport pale. Kwamba akija pale airport anaambiwa bwana mabegi yako hayo, panda ndege nyingine nenda kwenu. Wachezaji wakasema tunakwenda kupambana. Na kweli wakaenda kupambana wakamvusha. Mimi nilikuja nikamwambia Konde Boy, Simba inaweza ikafika fainali. Na mpaka leo hajawahi kunilipa ahadi yangu mpaka leo. Akasema ukifika robo, aliniambia kabisa kwamba ukifika robo fainali kwa timu yako hii, mimi nitakununulia chai yani ya asubuhi, chagua hoteli yoyote katika nchi hii ukanywe. Chakula cha mchana chagua katika hoteli yote, alafu baada ya hapo uchague sehemu sahihi ya wewe kwenda kwa ajili ya kwenda kufanyia mavazi. Ukifika nusu fainali, kila sikukuu nguo za watoto wako na za kwako juu yangu. Ukifika fainali kwanza nakuletea samaki mkubwa, tunakwenda pale feri unaenda kuchagua chakula cha nyumbani kwako kwa siku hiyo, itakuwa jukumu langu mimi. Lakini itakuwa kila siku asubuhi chai ya kwako wewe, unachagua hoteli yote unataka kwenda kunywa. Nikamwambia wewe kwa sababu hujui mpira, mimi nimeichungulia hii hapa tunapokwenda, mimi siendi kwa miemko, kwa sababu timu yangu nilikuwa naiangalia inavyokwenda, nikanajua yule namfuatilia kule alivyokuwa anacheza, naiangalia na kwangu sasa mimi nina afadhali kwamba sisi kweli wote ni viwete, lakini kiwete mimi nina afadhali. Tunakwenda naangalia hii siku wote viwete, kile kiwete mimi nina afadhali, labda atokea kutokea, lakini hapa na uhakika wa kwenda. Lakini tulipofika finali nikasema hapa ndo mwisho wetu, ili kombe hatuwezi kulibeba hata kama tunaanzia ugenini. Fanya mambo yako yote, quality ndio kitu cha mwisho uwanjani. Nyinyi mashabiki shangilieni mnavyoshangilia, zomeeni mnavyozomea, lakini kama quality yako ni ndogo, itabaki kuwa quality ni ndogo. Yanga wameswichiwa tu kidogo tu pyap. Si mna kawaida kukimbia na kocha wenu, si twende tunapiga mbele tunatembeza. Sasa sisi tutakuwa tuna block. Alafu tukiupata sasa, nyinyi mna asili ya kukimbia, na sisi tukiupata sasa tutakuwa tunapiga ndefu afu twende.
Kajikuta ile pressure inawashinda. Haiwashindi kwa bad. Unajua mimi nataka nikwambie wabadilishe makocha hata 100. Lakini kuna kitu natakiwa kwamba wakikubali hicho, wakifikia tu wakikubali hicho, ndipo wataanza kugundua matatizo yao kwa sehemu gani. Wale inatakiwa kwanza wakubali kwamba wachezaji waliokuwa nao wametumika, alafu tayari washatengeneza majivuno. Sasa unajua ukitengeneza majivuno na kiwango kina drop, mashabiki hawataki kuamini kwamba wale viwango vime drop. Ukiona mchezaji katika mnacheza mechi alafu unaona wanne tu ndio wameperform vizuri, unashindwa kuzungumza ukweli, unarudi kwa kocha unasema hafai, wakati Azizi Andambwile huko nyuma hakuwahi kuaminiwa, leo mnamuimba kwa kocha gani? Ina maana kwamba huyu kocha huyu Andambwile ndo kaelewa tu, hao wengine wasielewe. Yaani huyu ndo amekopi tu, hao wengine hawakukopi. Jua kwamba kuna shida. Mwangalie Diarra michomo ambayo anaitoa. Ina maana yule ndo kakopi tu kwenye mazoezi na Andambwile. Hao wengine mwangalie Pacome anavoa. Kwa hiyo ina maana Pacome ndo anakopi Andambwile, hao wengine hao muelewi kocha, kocha sio kocha ni mdogo, hao wengine. Kwa hiyo ina maana kwamba kocha amekuwa ni mkubwa kwa Diarra, kocha amekuwa mkubwa kwa Andambwile, kocha amekuwa mkubwa kwa nani huyu? Kwa Pacome, lakini kwa kina Max hawa, wakina Mzize hawa, wakina Dube hawa, kocha ni mdogo kwao. Ndio maana hawamuelewi, hawezi kuwafundisha. Kuna wakati mwingine tukubali kwamba hawa wana drop. Kwa sababu hata huyu nani kubaki pale amebaki tu kwa bahati tu Dube. Lakini hata alivyoanza msimu ulivyoanza pia kwanza vizuri. Ni hivyo hivyo tu, anakuwa anaanguka, anapata piga, anaanguka, vishuti vyenyewe vingine ni vijishuti vya kitoto. Lakini mashabiki wamesahau, wao wanang'ang'ana kocha. Kuna wakati mwingine inabidi kwamba tukubaliane kwa kwamba lazima pia tuwataki wachezaji ili na wenyewe wanapokaa huko wajue kwamba mashabiki tunaumia zidi yao. Wao wakaishi labda wanamjenga au wanampenda, yeye naye akatengeneza kwenye mfumo wake kwamba kumbe ni hizi tu, hata nikikosea tu sawa tu, kumbe sio tunaelewana, sio vizuri, sio. Wengine sasa na wenyewe wakaanza kugundua kumbe pale Simba ukienda ukikosea kumbe kuna hela. Sisi tunaelewana sio vizuri sio. Yaani wakaanza kuhisi kwamba kumbe unaweza ukakosea afu kesho ukaja ukarekebisha, kumbe pakawa pana hela. Wengine wanaendelea hivyo hivyo. Matokeo yake Chasambi yule ka drop, katoka kwenye njia. Kwa nini? Kwa sababu kwamba kuna kichwa. Lakini yule kama watu wangeendelea kumlia ubuyu, maana yule angekuwa akienda kucheza anaongeza umakini. Kwa kwamba kama madamu hivi kuna siku atakuja kunifuata na mapanga mimi hapa. Angekuwa anaongeza umakini katika nani yake. Sasa ukija zako pale si Yanga, wale wachezaji wakikaa wakisikiza wanasikia tu analaumiwa kocha tu. Kwa mchezaji akifika zake uwanjani anakuwa easy tu. Kwa sababu si aguswi, alaumiwi, wala ashutumiwi, haambiwi kwamba bwana unacheza chini. Bali inaonekana kwamba wewe bwana uko zako juu, isipokuwa huyu kocha tu anayekufundisha sio mzuri. Hawezi kujituma. Sasa kwa sababu kuna watu washatengeneza kasumba ya kocha na wengine washachukia kwa kocha, wachezaji wasema okay fresh tu bwana, hakuna masuala kujiumiza umiza hapa hapa bwana, unaona anashambuliwa kocha tu. Akiondoka huyo akiitwa mwingine tutaanza kiwasha. Tukiona vinamleo mpaka siku akija kutusema sisi na sisi ndo tunainuka tunatembea zetu, au mnasemaje? Fresh hapa jambo ni la kocha tu, sisi hatumwa wala si hatuhusiki, anahusika kocha tu peke yake, sisi. Sasa unabaki unajiuliza hii timu yote kweli kocha aonekane mdogo? Mwingine anasema sio ana miaka 30, kwani kwa miaka 30 na ngapi ndo nini? Kocha ni mdogo sana. Ni mdogo kwenye nani, lakini kwenye akili. Kwani engineer alikuwa mkubwa pale Yanga? Kwa nini watu walikuwa wanamsifia kwamba ni bora?
Na hata yeye mwenyewe aliwahi kuzungumza akasema, msijaji mavazi yangu, brain yangu sio kazi, mimi nimeaminiwa. Leo yule mtoto yule alikuwa zake pale kila siku anaibuibua miradi pale, na yeye mwenyewe anakiri kwamba ni kweli kale ka media kale kanani kale kali kama ni kadogo kiumri, lakini sasa kenyewe pia kana future. Yaani kanatamani Yanga sijui na iwe na Yanga TV yao, iwe na redio, sijui kanatamani sijui wanachama sijui wafanywe nini, kinatamani sijui hela sijui ipigwe. Lakini kuna majitu makubwa alikaa pale, hakuwahi kufanya hivyo vitu wala hakuwahi kuwaza hivyo vitu, lakini amekuja amewaza mtoto mdogo pale. Maana yake sio kama udogo ni udogo, ni wa umri tu, lakini kwenye akili yake, brain yake ya kichwa inafanya kazi, kwa sababu kuna makubwa alikuja pale na mamvi, lakini walishindwa kuwaza kwamba tunataka tutengeze redio, tunataka tuwe na Yanga TV yenyewe, tuajiri watu waje wakae hapa, tunataka tuwe na kitu hiki cha Yanga, tunataka bwana tuongeze wanachama, mashabiki, kwamba na wenyewe tuwapelekee kadi mtaani. Hakuna aliyewahi kuwaza, amekuja kuwaza yule mtoto akakiingiza ule mfumo pale, wale viongozi wakasema hii kama ina kitu hii. Umeona? Wakaenda nayo. Sasa hivi si wale bwana wanachama. Ukija kuuza ni wazo la nani ambaye ni wazo la Ally Kamwe. Lakini kuna wakubwa walikaa katika nafasi yake. Wakina Bumbuli, sijui kuna yule mwingine amuita nani, sijui yule alikuwa anasema wape salamu, sijui yule nini. Waliwahi kukaa pale. Akaja akakaa huyu mwenyewe msema sema ovyo huyu alikuwa zake Simba radio huyu Haji Balala alikaa pale. Lakini hakuwahi kutoa hayo mawazo. Lakini akaja mwingine sasa, mbona kuna hela zingine zinapotea, kwani tungangane na hawa wanachama hawa? Kwani tusitengeneze wengine ambao kwamba hata kama watakuwa waingii moja kwa moja kwenye mkutano, lakini watakuwa zake kule. Wakafanikiwa. Wakaanza kutengeneza pale. Tunafanya nini? Kwani tusitengeneze maji yetu au tukatengeneza TV yetu, tukawa tunafanya vitu hivi. Wakawa wanafanikiwa, lakini mawazo yametoka kwa kijana mdogo kabisa. Sasa kuna wakati mwingine hatuwezi kumlaumu eti kocha kwa sababu ni mdogo. Anaweza kuwa ni mdogo lakini mawazo yake ni makubwa. Isipokuwa sasa je, wakati kabla tujaenda kwa kocha, wachezaji wote tumewaona ni wapya na sifa zao zilikuwa ni kubwa, na kiongozi akatuambia kwamba usajili wa msimu huu ni bora kuliko sajili zote. Nyinyi mashabiki sasa, kabla tujaanza kumshambulia kocha, ni kweli uongozi umetuambia jambo sahihi? Au tutembee na kauli zao kwamba hawa ni wachezaji bora wakati uwanjani hatuone ubora wao, kwamba tuamini kwamba kocha ndo mbovu, ila hawa kwa sababu viongozi wametuambia hawa ni bora, tuamini kwamba hawa ni bora tu, hata kama tunaona uwanjani kwamba sio bora, tunaenda kuamini kwamba hawa ni bora, tushike kauli ya viongozi, turudi kwamba tushike kauli za watu wengine, sio ambao ni wachambuzi ambao wanasema kwamba kocha mifumo haielewi, na tuende nayo hivyo hivyo. Au tuanze kutafakari ili tuweze kugundua hapa Yanga tatizo ni nini, kwa sababu ni lazima kwamba vitu vyote tujiulize. Sasa ukienda tu kwamba unakwenda kwa sababu mchambuzi fulani Jemedari kasema, au sijui Oscar kasema, au sijui nani, sijui media wao kazungu, hatuwezi kwenda hivyo kwa sababu wale wenyewe nao pia wana maslahi yao. Huwezi kujua kwa nini amekuja ameanzisha mada hiyo, kwa sababu unaambiwa kwamba wenyewe wanakuja kwamba timu kapewa ndani ya siku ngapi? Tarehe 11. Mpaka leo tunazungumza ni tarehe 1, hata mwezi bado. Lakini kuna watu wanamshambulia kwa nguvu zote. Wengine wakwambia hawezi kupewa muda, lakini uko nyuma wanasema kwamba kocha lazima apewe muda. Ila kwa huyu wa Yanga ambaye kwamba akachukua timu yote complete ikiwa tarehe ngapi? Tarehe 11 mpaka sasa hivi mwezi bado, hatakiwi kupewa muda. Aondoke tu, ni mdogo. Mbona kapoteza pale? Unaona pale Mbeya pale Mbeya tayari kapoteza ile. Nani aliwahi kwenda pale Mbeya akatoka ukiachana na huyu? Mpaka tumuone kwamba huyu hafai leo. Tunatembea naye tu. Lakini wakija wengine, kwa mfano kuja Jokusia, atakuja mwingine pale, utaambia sasa huyu apewe muda kwa sababu timu yenyewe kaikuta, ndio hivyo kishaingizwa mifumo mingine, apewe hata miezi mingapi huyu? Maana yake duniani kote hakuna kocha ambaye anaweza akaingia na kuingia mifumo ikakliki. Siku 11 unataka eti mchambuzi akwambia ni kwamba mtu kapewa timu tarehe 10 na ngapi? Tarehe 11. Leo mchambuzi huyo anasema kaingia darasani kasoma chuo na diploma. Anataka ndani ya siku 20 kocha amuonyeshe dira ya timu.
Ukizingatia timu yenyewe kuna wachezaji wapya chungu nzima wameingia, lakini wale wa zamani kuna wengine pia watakuwa wameshuka, viwango vyao haviwezi kuwa vile vile, tusidanganyane. Na kama vingekuwa vile vile, kwani tunasajili? Sisi tungeacha kusajili tu, kwa sababu tunaamini kwamba Yanga viwango vyao viko vile vile. Tunasajili kwa sababu gani? Si wametoka watu wawili tu. Pako wametoka nani, Azizi na mwenzake Aucho. Kwa nini tusitafute wai, tusitafute namba 6 tu ya Aucho, tukatafuta namba 10 ya Azizi tukamaliza? Kwa nini tulisajili watu wengi tukaingiza mafuadi, tukaingiza si manini, wengine tukatunawacha kwa nini? Wakati wameperform vizuri. Kwa nini tungesingebaki na wale? Maana yake kwamba kuna wengine wamedrop na kuna wengine hawakuonyesha. Kwa hiyo katika msimu unaokuja tumefika kwenye kutupeleka kwenye robo, nusu mpaka fainali. Ndio maana tunafanya usajili. Sasa je, kweli huu usajili ambao tumefanya tunaweza tukafika fainali? Tunaweza tukafika nusu fainali kwa kutumia usajili huu? Hapa lazima tujiulize sisi mashabiki na wanachama. Kweli injinia ametuambia kwamba huu ndio usajili bora kuliko sajili zote zilizopita. Sasa sisi ndo wanachama na sisi ndo mashabiki, tujiulize ni kweli tumewaona wote? Je, ni kuna ukweli juu ya hili au tuende na hili la kocha tu? Okay, fine, tuseme kwamba kocha hafai. Hawa wametuonyesha kwamba wana uwezo ila kocha tu ndo hayupo. Sababu kuna vitu, kunajua kuna mchezaji mkubwa, kuna vitu binafsi akivifanya wanasema huyu hatari. Sasa kwa sababu ile kocha si kama sasa, kama akipata kocha mzuri sasa hata wale wenyewe wakiingia huwaoni, yani huoni chochote. Unaona ruka ruka tuna wenyewe tu wanakwenda kwenda kama kondoo tu. Alafu unakuja unakaa hapo unasema kocha, yule kocha bwana yule mdogo yule, unaona hata umri wake yule. Aliwahi kushinda wapi? Hawa waliopita waliwahi kushinda wapi? Tumechukua makocha hapa. Wakawa wanatuambia si huyu anatoka si wapi, CV yake si wamefika hapa kwetu nchini. Wametupeleka wapi? Zaidi ya kuishia kuwafukuza tu. Amekuja Uchebe. Hatukumtoa mbio. Amekuja Benchika. Tena wakasema ni kocha mwenye masivi makubwa. Kafika hakuna wachezaji, michezaji unaleta michezaji haieleweki, mizee mingine imeshajichokea huko kutoka kwenye maisha. Kocha anakaa kwenye benchi mpaka benchi imekwisha, hajui mechi kama imeisha. Anaumiza kichwa, hajui apange nani. Atakimbia tu. Sijui na lazima. Yaani atakimbia tu, atakimbia zake tu, hawezi kukaa. Na ndio maana hata juzi wakati wenzake wanambia bwana huyu kocha huyu usimuone huyu Benchika kaondoka. Hajaondoka tu kwa sababu kapata dili kubwa. Na mimi wanaamini watu weupe huwa wanatafutaga CV. Pakiwa pana project nzuri hawezi kwenda kokote, kwa sababu anajua kwamba hapa nitapatia CV yangu. Hasa kakaa kapima, akiangalia haya yenyewe ukiyafundisha haeleweki. Lakini huku pamoja sawa ndio kuna maslahi, lakini michezaji ya kule kidogo inaonekana inajitambua tambua kuliko ya klabu hii. Hivi kuna kocha atakakufa kwa pressure. Akaona yani ni kutaka kujifia kwa pressure kufundisha mijitu isieleweka eleweka. Akakimbia zake. Na ukizingatia pia kwa sababu kuna watu kwamba kila kitu alipata, lakini kupitia kwa mwenyekiti alikiri. Yule mwenyekiti alikiri Magoli kwa kwamba kwa sababu aliulizwa swali, lakini kila kitu alichotaka kocha mlimpa, wachezaji waliowataka ndio ambao mlimpa. Akasema duniani kote huwezi kupewa kila kitu, si tumetoa ambao tuna uwezo nao. Maana yake kwa bwana, sikiza bwana kocha bwana, sasa mimi nimnukuu vizuri Magoli bwana, sikiza, huyo unamtaka wewe sio nani, sisi hatuna uwezo naye, ila kuna mwingine anafanana fanana na huyu huyu hapa, chukua huyu namba 10 unamtaka wewe, sisi uwezo naye hatuna. Kwanza huko kwenye alipwa mshahara sio milioni 10 sio milioni 50, si uwezo kulipa milioni 50 si hatuna, ila kuna mwingine anafanana fanana huyu hapa. Bwana wewe unataka winga eh. Sisi bwana winga unamtaka wewe huyo kwa kumzidi si nani huyu wa kumzidi Kibu, sisi bwana huyu si hatuna. Huyo winga kwa huyo ambao unamtaka wewe huyo, gharama ya kumlipa si hatuna. Ila kuna mwingine yuko pale Kenya pale. Ila ni majeraha. Ana majeraha jeraha tu kidogo tu, lakini atapona, tunakuletea. Wakamleta, achezi mpaka sasa hivi yule. Timu iko kwenye mashindano. Kocha asikimbie kwa nini? Akipanga na mpaka yule Kibu. Na mambo anaona ni magumu.
Na malengo umemwambia kwamba afike fainali. Kombe achukue makombe yote mawili ya ndani. Wachezaji na kina Kibu asiende mbio. Sasa ukimwangalia hata huyu wa Yanga kuna kauli aliizungumza watu wakawa kwamba nachoangalia kwamba ni ushindi. Na kweli katika target ilitakiwa turudi sasa sisi mashabiki na wanachama. Tunarudi pale tunakwenda kumuuliza bwana engineer, hivi katika mkataba wako na huyu kocha ulivyoingia ulimwambia unataka mpira mzuri au ulimpa target gani? Kwa sababu kocha anavyoonekana yeye kapata target ya makombe tu na kuivusha timu kutoka kwenye robo kuipeleka kwenye nusu ambayo wengine wenzake wameshindwa. Ndio anataka kukifanya yeye tu. Kwa sababu mkataba wake ndio unavyosema. Hasa anafika zake kwa kuna mashabiki wanataka mpira mzuri. Je, hao waliomwajiri ambao nyinyi mmewapa dhamana, rudini ndio mkawaulize bwana, kwani katika kuandika kwenu mkataba wenu hamkumwambia pia tunataka mpira mzuri? Hiyo tuweze kujua. Inawezekana mpira mzuri hakuambiwa. Yeye kaambiwa bwana, kuna makombe zako waliopita hapa walichukua makombe mawili. Sisi tuna kawaida utamaduni wetu tukienda kucheza mechi za kirafiki tukiwekewa kombe tunabeba. Utamaduni wetu sisi tunabebaga ngao. Utamaduni wetu sisi tunabeba makombe mawili ya ndani. Lakini msimu uliopita tuliangukia kwenye makundi. Sasa sisi tunapokupa kazi tunataka tutoke pale, kwa sababu msimu uliopita kabisa tulikwenda kwenye robo klabu bingwa. Msimu uliofuata ule tukaangukia kwenye makundi. Sasa tunataka msimu huu tufike nusu finali. Je, ukiangalia unaweza kuenda ukafika hivyo vitu, yani ukatuletea ngao. Tukipata mechi yote ya kirafiki yenye kombe unaweza kutuletea Haya. Makombe yote ya ndani unaweza ukabeba, naweza kuyabeba si mawili na kuna lingine kukule na Mapinduzi unaweza kupia kwenda kuliba yote nabeba. Haya, tunaandika. Sasa sikiliza. Tunataka yule mtani afe. Kwa sababu ndo kauli mbiu yetu. Je, unaweza kumfunga? Bwana anaweza kumfunga, tunaandika kwa sababu ukishindwa mkataba automatically utakuwa umekufa huo. Haya, kuna kule utakao ufike nusu. Yaani piga piga wa, ukifika finali hiyo ni extra. Lakini utakofike nusu, unaweza naweza. Saini mkataba hapa. Lakini inawezekana kipengele cha mpira mzuri hakipo. Wewe unasema tunashinda mpira mzuri hatuoni. Sasa kama kocha hajaambiwa kuna kipengele cha mpira mzuri, yeye kaambiwa makombe. Sababu anaweza akataka kutengeneza mpira mzuri afu huko anafungwa. Makombe yanapatikana. Automatically mkataba utakuwa umevunjika, lakini makombe mpira mzuri mtakuwa mmeuona, lakini mnafungwa. Ndio hiyo kwamba chenga twawala lakini twafungwa. Umeona? Sasa yeye hakuambiwa hivyo. Yeye katajua target ya klabu nini wanataka. Akasaini mkataba, ni kweli kaenda kule sijui gani, kachukua kile kikombe kakileta. Kaja akakutana na mtani, kamtia bakola, kachukua na ngao. Target ya kwanza kishaimaliza. Sasa hivi anadaiwa target mbili. Target tatu anazodaiwa sasa hivi. Kwamba kwanza ndani ya ligi hakikisha anamfunga asifungwe na mtani. Si ndio? Lakini vile vile pia hakikishe makombe haya mawili hayapotei. Mpaka sasa hivi hajapoteza makombe na mpaka sasa hivi hajafungwa na mtani. Wewe unasemaje kocha hafai? Tunakuja sasa kwenye hajaambiwa mpira mzuri blaza. Sasa sisi tunatakiwa sasa mashabiki warudi kwa injinia. Bwana injinia, mkataba wenu hakuna kipengele kinachosema na mpira mzuri mashabiki wanautaka. Sasa tukadi tupate kucheza, tupate kukata na chini jamani, tukubaliane. Tutengeze timu icheze mpira mzuri, lakini makombe yakikosekana no problem. Hii mkiwa uwanjani tu mna enjoy tu baskeli, mwe mna enjoy tu kupanda mpira mara mtu kavishwa koti.